Mpenzi mtazamaji wa channel ya Sauti ya TAMSYA, ikiwa ni mwendelezo wa matukio yanaendelea katika eneo hili la msikiti wa Mohamed wa Sita, ambapo limefanyika kongamano kubwa la wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na vya kati. Kwa undani zaidi tunaenda kuzungumza na washiriki ambao wamepata wasaa wa kushiriki katika kongamano hili la leo. Moja kwa moja tunajiunga naye mshiriki wa kwanza ambaye ni huyo hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dr. Twaha Shabani Abdallah, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Excellent ya kilichopo Boko, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni.
Dr. Twaha, wewe ni mara ngapi unashiriki kongamano ambazo zimeandaliwa na TAMSYA?
Kimsingi TAMSYA si ngeni kwangu, lakini hii ni kwa mara yangu ya kwanza nikishiriki kama kwa katika ngazi yakiwa katika elimu ya chuo. Lakini zipo nilizozifanya wakati niko elimu yangu ya sekondari, kwa hiyo si mgeni sana wa jambo la TAMSYA, ndio maana hata ilipoitikana na huu wito basi niliitika.
Kuna wengi ambao hawajashiriki kongamano la leo wakidhani kwamba wamepoteza muda. Ni kweli wamepoteza muda kuja hapa?
Kimsingi sijapoteza muda na namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa fursa ya namna hii, kwa sababu yapo mengi sana nilojifunza ambayo vijana wa sasa hivi, especially watu walioko katika elimu za vyuo na vyuo vikuu wanakumbana na changamoto nyingi kwenye mambo mengi sana ambayo katika vipindi vya leo vimeendeshwa, usimamizi wa fedha, lakini pia sifa na namna kijana wa Kiislamu unatakiwa kuishi, lakini pia kuonesha potentiality yako katika jamii. Kwa hiyo kuna mambo mengi nimejifunza, kimsingi sijapoteza muda.
Wito wako ni nini sasa kwa wanafunzi ambao hawajashiriki siku ya leo, unawaambia nini?
Wito wangu kwao vijana hao ninawasisitiza kwamba panapotokea platform za namna hii, kwa sababu ni jambo la kimsingi sana, wanapaswa wajitokeze kwa namna yoyote watakavyoweza, kwa sababu faida kubwa mwanadamu ni kupata elimu, na elimu ndio zinazotolewa katika namna hii. Kwa hiyo wahudhurie na wasije wakapuuzia hata kidogo, kwa sababu yapo mambo ya kimsingi wanayapata kutokana na makongamano ya namna hii.
Hilo lilikuwa ni neno kwa wanafunzi ambao hawajahudhuria siku ya leo, lakini neno kwa mwandazi wa hii kongamano, yani kwa maana ya TAMSYA, unamwambia nini TAMSYA aboreshe wapi?
Yeah.
Yani kitu gani ambacho umekiona unaweza kumshauri TAMSYA?
Kwanza nimpongeze kwa kitu hicho alichokifanya, kwa sababu ni baadhi ya taasisi chache sana zenye uwezo wa kufanya mambo haya. Lakini zaidi na zaidi ni kuongeza juhudi zaidi ya kufanya makongamano haya mara kwa mara, of which kwamba ni tabia ya organization yetu kufanya mambo kama haya, lakini waongeze zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, isiishie tu Dar es Salaam, wamekuwa pia wakiyafanya mikoani mbalimbali, lakini pia waongeze nguvu na mikoani zaidi, kwa sababu elimu bado ni changamoto hususan kwa vijana, ambapo kupitia platform hii ya TAMSYA itafikisha elimu zaidi na zaidi. Kwa hiyo waendeleze zaidi na zaidi kuyafanya.
Shukrani sana, kila la heri.
Haya, asante sana.
Huyu alikuwa ni mmoja wa washiriki katika kongamano hili hapa la leo.